أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للأنام، البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر والعلم الظاهر، المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على
وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. يقول الحكيم في محكم كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma na jemedari wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni katika ambao wanaothamini tukio ambalo lililotukusanya, tukio ambalo lililotajwa katika Qur'an na Qur'ani ambayo inayosomwa ana al-laili wa atrafa an-nahar, tukio la mubahala, tukio ambalo lililodhihirisha ushindi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, tukio ambalo lililoonesha ukomavu wa kihoja wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambalo ni tukio tukufu na sikukuu tukufu kwa Waislamu, na ambayo Ni Eidul Mubahala. Ndugu zangu, kama ambavyo alivyotanguliza kudodosa dodosa mwendesha ratiba na kueleza kwamba ni kitu gani ambacho kilichotokea, bila shaka kila mmoja ameshakuwa na ile picha ya kile kilichotokea kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale katika tukio hili la Eidul Mubahala. Na kwa kifupi, ni mjadala ambao uliokuwepo baina ya Manaswara wa Najran na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale kuhusiana na kadhia ya Nabiyullahi Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Naswara wakiamini ya kwamba Nabiyullahi Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam ndiye kiumbe bora, kwa sababu ruhul ilahi halat fihi, kwa sababu ile roho ya kiungu iliingia ndani ya Nabiyullahi Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Lakini pia wakiamini kwamba moja ya jiha, moja ya upande ambao unaothibitisha kwamba Isa alayhi salam ni bora ni kwa sababu ameumbwa bila baba, ametokana na mama tu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo tulizozisoma, akianzia katika aya ya 59 suratu Ali Imran, kwamba inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, kwamba mfano wa Nabiyullahi Isa ambaye mnayemuona kwamba ni mbora kuliko kiumbe yeyote ni kama mfano wa Nabiyullahi Adam. Nabiyullahi Adam, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alimuumba kutokana na udongo, ikisha akamwambia kuwa na akawa Nabiyullahi Adam. Sasa ikiwa kuna ubora katika suala la kuumbwa imma bila mama, imma bila baba au bila baba na mama, basi ambaye anayetakiwa kuwa bora ni yule ambaye aliyeumbwa pasina baba wala mama, na ambaye ni Nabiyullahi Adam ala nabiyina wa alihi wa alayhi afdalus salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Na ukapita mjadala kufikia hatua ya mapizano, ni kwamba zilitumika asalibil jidal, zilitumika njia za mijadala baina ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi na Nasara Najran. Ilipoonekana kwamba uslub alhujaj, uslub alburhan, njia ya kutoa hoja imekwama, ndipo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi akahamia katika uslubu ambao ni wa mwisho na ni uslub mgumu katika masala ya jidal, nao ni uslub almubahala. Ni pale ambapo at-taraf al-akhar, upande wa pili haukubali hoja zako kwamba hizi hoja zako ni sahihi, Lakini wewe unaamini ya kwamba hoja zako ni sahihi na hoja za upande wa pili sio sahihi, kwa sababu ni hoja dhaifu, ni hoja ambazo la tastanidu ila alburhan, haziegemei katika dalili. Sasa mtu ambaye unayejadiliana naye, inapofika mahala kwamba ule uslubu ambao unautumia wa kimjadala hataki kukubaliana na wewe, na wewe unaamini kwamba uslubi wako au njia ambayo unayopita ndiyo njia iliyokuwa ya haki, uslubu pekee ambao unaobaki ni uslubu almubahala, kuapizana. Na ndiyo uslubu ambao aliyoutumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale baada ya asalibi zote kugonga ukuta. Na ni darsa ambayo Qur'ani inatupatia, lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale anatupatia ya kwamba katika hali yoyote ile kunapotokea suala la ikhtilaf fil ara, lazima watu mkae mjadiliane, lazima watu mkae mpeane hoja. Uislamu ni dini pekee ambayo iliyopinga kukubali kitu ambacho unachopewa pasi na hoja wala burhan. Uislamu ni dini pekee ambayo inayokuambia kwamba usikubali rai yoyote bila hoja na bila burhan. Na tunasoma hata katika masala ya taklid, kuna baadhi ya sekta unakatazwa taklid, kama kwenye masaili al-aqaidiyya, masala za kiakida, unaambiwa hairuhusiwi kufanya taklid, ni lazima uwe na hoja na kile ambacho unachokifanya. Sasa ni dini ambayo qaim ala asasi alburhan, ni dini ambayo imesimama katika misingi ya kihoja, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ali aliitumia sana uslubi huo wa hoja, na Qur'ani ikasisitiza mara nyingine, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao. Na ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kumsikiliza mtu ambaye unayetofautiana naye katika fikra. Hakuna kitu kizuri kama kumpatia sikio mtu ambaye unayekhtalifiana naye katika masala mbalimbali, yawe ya kiakida, yawe ya kifiqhi, yawe ya kijamii, yawe ya kisiasa, mpatie sikio. Na mtu pekee ambaye anayeweza kumpatia sikio mpinzani, akamsikiliza mpinzani anasemaje katika majali al-aqida, katika majali al-fiqhi, katika majal al-siyasa, katika majal al-ijtimaa, huyo ni mtu ambaye atakuwa ni mwerevu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Unapobaki na fikira yako tu, wewe unaenda gizani. Lakini unapokubali au unapoipokea fikra nyingine, ukaisikiliza fikra nyingine, ukaijadili ile fikra, wewe unaelekea katika mwanga uliokuwa mzuri zaidi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na uwezo wa kufanya kwamba watu wote ambao wanaokhtalifiana naye kifikra, kwamba wale watu wote wauawe. Alikuwa na huo uwezo, lakini kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ametumwa kuwaongoza watu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifungua mlango wa mjadala baina yake yeye na Mayahudi, baina yake yeye na Manaswara, baina yake yeye na kila ambaye anayekhtalifiana naye katika mitizamo. Hawa Manaswara wa Najran walioingia katika mji wa Madina, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tizama, pamoja na kukhtalifiana nao katika rai, lakini Mtume aliwakaribisha ndani ya msikiti wake, msikiti wa Madina. Mijadala yote ya kielimu kuhusiana na suala la Nabiyullahi Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam ilikuwa ikiendeshwa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ni kitu ambacho Mtume anatufundisha kwamba msikilize unayekhtalifiana naye na usimuone yule ambaye unayekhtalifiana naye kwamba ni adui. Bwana mmoja alisema ya kwamba mahmal qulubu mahmal uqulu tabayanat fima tara tabqa alqulubu biwuddiha dauman tafi hab anna ra'yaka ghayra ra'yi ya akhi ma sha'nu wuddin bainana ay yakhtafi. Usimfanye unayekhtalifiana naye kwamba ni adui. Ukimfanya ni adui huwezi kupata faida. Mfungulie moyo wako, mfungulie akili yako. Huyu bwana anasema ya kwamba mahma aluqulu tabayanat fima tara, vyovyote ambavyo akili zetu zitakapokuwa zinatofautiana, mitizamo yetu namna itakavyokuwa inatofautiana katika mitizamo ya kifikra, ya kiaqida, ya kifiqhi, tabqa alqulubu biwuddiha dauman tafi, nyoyo daima zibaki kuwa ni marafiki. Leo kuna mijadala ya kifiqhi baina ya wanazuoni, tena ndani ya madhhab moja ya Shia Ithna Asharia. Leo kuna ikhtilafat katika araa za kifiqhi, lakini wale ambao wanaotofautiana katika araa za kifiqhi haifiki mahala wakawa wanapigana vita. Mahma aluqulu tabayanat fima tara tabqa alqulubu biwuddiha dauman tafi, wanatembeleana, wanasaidiana, wanasalimiana. Leo mkitofautiana na mtu katika masala tofauti ya kifiqhi, masala ya kiakida, mnajenga ukuta baina yenu, mnaweka pazia kwamba huyu sio rafiki huyu. Hab anna ra'yaka ghaira ra'yi ya akhi, rai yako inaweza ikawa sio rai yangu, lakin ma sha'nu wuddin bainana ay yakhtafi, kwa nini upendo baina yetu utoweke? Mimi natofautiana na wewe kwa sababu namna akili yangu inavyonituma sivyo ambavyo akili yako inavyokutuma.
Namna ambavyo unavyoelewa sivyo ambavyo ninavyoelewa mimi. Kila mmoja anao uwezo wa kuelewa kile ambacho anachokipokea. Wewe utaelewa vingine, mimi nitaelewa vingine. Tukae tuzungumze kwa hoja, tuzungumze kwa burhan. Ndiyo uslubu wa Kiqur'an na ndiyo uslubu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama ambavyo wanavyosema ya kwamba siku zote hoja hupingwa kwa hoja, fikra hupingwa kwa fikra. Wewe una fikra yako ambayo umeitengenezea hoja za msingi, mimi nina fikra yangu ambayo nimeitengenezea hoja za msingi. Tuzioanishe zile fikra, tuzipiganishe zile fikra, na sio tupigane sisi. Allahumma salli ala Muhammad. Leo ilivyo ni kwamba sio fikra zinapigana, bali ni sisi wenyewe ndio ambao tunaopigana. Acheni fikra zipigane. Fikra ambayo itakayodondoka wacha idondoke, itakayosimama wacha isimame. Na hiyo ndiyo ambayo inayotoa na inayoonesha kwamba hii iliyosimama ndiyo fikra ambayo ni sahihi, anayoikubali Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambayo anayoikubali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Manaswara wa Najran na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi walipofikia mahala pa kuapizana, historia inasema yule askafu Najran, yule mkubwa wa wale maaskofu, aliwaambia wale manaswara ya kwamba mtizameni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, mtizameni Muhammad, in kharaja biqaumihi fabahiluhu, akitoka akiwa ameambatana na watu wake tu na kaumi yake, masahaba zake, nendeni mkaapizane naye. Lakini akitoka akiwa ameambatana na familia yake, fala tubahiluhu, msiapizane naye. Allahumma salli ala Muhammad. Akawaambia msiapizane naye. Kwa nini? Anasema fa innahu nabiyyun haqqan, huyu ni mtume kweli, ni mtume. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa sababu namna ambavyo itakavyokuwa, ikiwa fikra unayoiamini wewe ni sahihi, basi utawatoa muhanga watoto wako kwa ajili ya ile fikra, utawatoa muhanga watu wako wa karibu wote kwa sababu ya ile fikra. Sasa manaswara walipoona kwamba mtume ametoka na Ahlul Bait alayhimussalam, yule mkubwa wa manaswara akawaambia fala tubahiluhu, msiapizane naye. Kwa nini? Anasema mkiapizana naye, fa wallahi lan yabqa ala wajhi al-ardi nasraniyun, hatobaki katika mgongo wa ardhi mnaswara hata mmoja. Alijua imani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na imani ambayo masdari yake, chanzo chake ni hoja ambazo alizokuwa nazo, ni burhan ambayo aliyokuwa nayo. Akawakataza kwamba msiapizane, na ikathibiti ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi alikuwa katika haki juu ya yale madai ambayo aliyokuwa akiyadai.
Sababu siku zote kile ambacho unachokidai kinabaki kuwa ni madai mpaka kitakapobadilika kuwa nini? Ni haki. Kisha kuwa ni haki tena haibaki kuwa ni madai. Lakini ambacho unachokidai na haujasimamisha hoja ya kukiangusha ninachokidai mimi, ya kwako yanabaki kuwa ni madai. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madai aliyokuwa anayadai yalibadilika na kuwa hoja baada ya zile hoja zake kuweza kuwashinda wale manaswara. Leo ndugu zangu, tunaishi maisha ya tofauti fima bainana, katika uelewa wa kifikra, kila mmoja anaelewa tofauti. Ninavyoelewa mimi sivyo ambavyo unavyoelewa wewe, wanavyoelewa mashehe sivyo ambavyo wanavyoelewa ambao sio mashehe. Kilichobaki ni pale ambapo tunapokhtalifiana tujaribu kuelekezana kwa hoja, tujaribu kuelekezana kwa dalili. Kuna afkar dakhila fil madhhab, fikra ambazo zinazoingizwa katika madhhab. Hizi fikra tunazipinga kwa njia zipi? Hizi fikra tunapingana nazo kwa njia zipi? Je, tutumie uslubi wa Qur'an, tutumie uslub wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, au tutumie uslubi al-unf, uslubu wa kimabavu, kwamba maadamu wewe unapingana na mimi na mimi nina nguvu, nitahakikisha na kunyongesha mpaka uachane na fikra yako. Ha? Unabanwa shekhe kwenye ile kona yako uliyopo mpaka unashindwa kupumua. Mwisho wa siku unanyanyua mikono, sallamna, sio? Tumesalimu bwana. Unapofikia hatua ya kutumia uslubi al-unf, uslubi wa mabavu, uslubi wa nguvu, ima ziwe nguvu za kimwili kwamba wewe ni mkubwa, wewe una nguvu zaidi, wewe ni bouncer, au ni nguvu za kifedha kwamba wewe unayo fedha, au ni nguvu ambazo ni za kimadaraka kwamba wewe unayo madaraka, unacho cheo. Unapofikia mahala kwamba unatumia moja kati ya hizi asalib, basi ujue wewe unaenda kufeli katika mambo yako ambayo unayoyaamini. Kwa sababu ikiwa hoja zako wewe ni za msingi, basi jaribu kujadiliana naye yule ambaye unakhtalifiana naye. Kaeni kwenye meza, mjadiliane, wacheni zile fikra zigongane zenyewe, wacheni fikra zipigane zenyewe, lakini tusifikie mahala kwamba tukawa tunapigana sisi badala ya fikra kupigana. Natija ya sisi kuanza kupigana ni kwamba tutaafikia hatua tutaanza kutoana mpaka katika madhhab. Yule sio Shia bwana, yule hivi bwana, yule vile. Na ni hatua mbaya sana kuweza kufikia hali hiyo.
Tizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maimamu watoharifu kutoka katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, namna ambavyo walivyokuwa wakitoa nafasi kwa watu ambao wanaotofautiana nao. Soma historia ya Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ambaye alikuwa ni zindiq, alipoingia kwa al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam, alikuwa na fikra zake za kizandiki, lakini imamu hakumtupa. Imamu alimwambia leta ulichokuwa nacho. Hishamu akaanza kumwagika, anaingiza fikra zake, anampatia al-Imamu Jaafar Sadiq fikra zake. Na al-Imamu Jaafar Sadiq tara hayuko peke yake, yupo na masahaba zake wamemzunguka, na ndani ya lile kundi wapo ambao ni dhiaf, ni madhaifu wengine. Kuna baadhi ya watu walianza kuathirika na fikra za Hisham, lakini Hisham alipomaliza kueleza fikra zake na kutoa hoja alizokuwa nazo kwa kila anachokiamini, Al-Imamu Sadiq alayhi salam alimwambia, unaniruhusu nianze kutengua hoja zako moja baada ya nyingine? Hisham akamwambia naam. Na Al-Imamu Jaafar Sadiq akaanza kutengua hoja moja baada ya nyingine mpaka Hisham akabadilika kutoka katika uzandiki akaingia katika madhhab ya Shia Ithna Asharia. Allahumma salli ala Muhammad. Na baada ya kuingia katika madhhabu ya Shia Ithna Asharia Imamia, tizama darja ambayo aliyompatia al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliwaambia wanafunzi wake wote kwamba hakuna yeyote kuzungumza masala ya kiaqida na taraful muqabil isipokuwa nani? Isipokuwa Hisham. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu aliyekomaa kifikra, anaweza kutengua fikra za upande wa pili. Leo sisi tunatofautiana vitu vidogo tu, inafikia mahala shekhe tunaanza kupigana katika masala ya kisiasa. Ni vita ngapi tunaziona kwa sababu ya kutofautiana mitizamo ya kisiasa, kwamba mimi naamini kwamba mtizamo huu ndiyo sahihi wa kuendesha nchi, huyu anaona kwamba huo mtizamo sio sahihi. Wataqumu dunya wala taq'ud, dunia inasimama shekhe. Vita kinachoendelea Sudan, kwani ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutofautiana mitizamo ya namna ya kuendesha serikali. Watu ambao waliokuwa pamoja kwenye kambi moja ya kijeshi wametofautiana mitizamo, huyu ana jeshi lake na huyu ana jeshi lake, vita imesimama. Lakini ni jambo ambalo lilikuwa linamalizwa kwa njia za mazungumzo, za mijadala. Na katika dini hivyo hivyo. Damu nyingi zimemwagika katika dini kwa sababu ya tofauti ya kimitizamo. Suala la uongozi baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, watu walipokhtalifiana, watu walipotofautiana mitizamo, ndipo damu zilimwagika. Na mpaka akasema msemaji ya kwamba hakuna damu iliyomwagika kushinda damu iliyomwagika kwa ajili ya masala ya khilafa. Kutofautiana kifikra tu.
Hili suala linatuua sisi, linatumaliza badala ya kutuendeleza. Darsa kubwa ambalo marajii wetu wanatupa kwamba ni namna gani wanatofautiana katika masala za kifiqhi, lakini wako pamoja, wanaishi pamoja, wanataamal pamoja, hawatupiani lawama, hawakufurishani kwamba bwana fikra yako wewe ni mbovu. Hawaambiani kwamba fikra yako ni mbovu. Na ndio Uislamu unachokitaka. Mkubali mwenzako na tofauti zake alizokuwa nazo, lakini muoneshe kwamba unachokiamini wewe ni kizuri na ni sahihi na ndiyo haki. Akikubali fabiha wa ni'ma, na akikataa wama anta alaihim. Haujatumwa kwenda kucontrol miili ya watu, umetumwa kwenda kuongoza, kwenda kubadilisha fikra za watu, umetumwa kwenda kubadilisha mitizamo ya watu. Manabii wote ambao waliopita, hakuna mtume ambaye aliyekuwa anatumia uslubul unf, isipokuwa pale inapofika marhala ya mwisho kabisa kwamba hapa imeshindikana. Nabiyullah Ibrahim, uslubu ambao aliyokuwa anautumia ni uslubu almuhajaja, ni uslubu wa kujadiliana hoja kwa hoja. Hata alipoyakatakata yale masanamu, wale mabwana walipoanza kuulizana kwamba nani ambaye amefanya hivi bialihatina, walisemaje? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana mmoja alikuwa akiyatajataja kwa mabaya, ambaye ni nani? Ni Ibrahim. Alipoitwa Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam na kuulizwa man faala hadha bialihatina ya Ibrahim, alisemaje? Isalu kabirahum hadha in kanu yantiqun, kwamba muulizeni huyu ambaye ndio mkubwa wao. Lakini ikiwa tu wanafanyaje? Ikiwa tu yanazungumza haya masanamu, uslubu almuhajaja, wala hajatumia nguvu, alitumia akili, na aliwapata watu, aliwavuna watu kupitia uslubi huo. Nabiyullahi Nuh ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam, mpaka kufikia hatua ya kuomba gharqa, ni kwamba alipitia hiyo asalibi zote za jidal. Alizungumza nao, aliwaita, akakaa nao, akawafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipokataa moja kwa moja, na huku wakimfanyia vitimbi tara, ha? Na hata alipoamrishwa kutengeneza jahazi, wale mabwana, ile kaumi yake ambayo iliyokuwa ikimzunguka, wakawaamrisha watu wao kwamba walifanye lile jahazi ndio nini? Ndio toilet. Waifanye ile jahazi ndio msalani, watu wanaenda kumaliza haja zao pale. Na walifanya namna hiyo mpaka lile jahazi likawa limejaa uchafu. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatumia maradhi ya kujikuna tu. Ha? Kujikuna tu, Sheikh. Mwili mzima ni wanawashwa tu, wanajikuna. Yaani hawalali Sheikh, eh? Usingizi ukikaribia kuja, mwili unaanza kuwasha, mara kichwa, mara mgongo, mara miguu, ikabaki ni wanajikuna tu. Sasa bwana mmoja Alipoenda wakati huo bado wamefanya kwamba jahazi la Nabiyullah Nuh nini? Ni choo. Bwana mmoja akafika choo kule kwenye jahazi. Sasa baada ya kumaliza kukidhi haja zake akateleza, akaangukia pa kwenye nini? Akaangukia chooni. Sasa alipotoka baada ya muda yule bwana akawa hawashwi. Akawa siku ya kwanza amelala vizuri tu, siku ya pili amelala vizuri, siku ya tatu ikabidi afanyaje? Atoke bwana. Akawaambia watu, bwana mimi nimepona. Watu wakaanza kumfuata, ni kipi kimetokea? Akawaeleza namna ilivyoenda, nimeenda msalani lakini ghafla niliteleza nikaangukia ule uchafu, baada ya hapo sikujikuna tena. Watu wakaanza kushindana kwenda wapi? Kwenye ile jahazi. Shekhe, mpaka walideki ile jahazi kwa sababu ni dawa. Na walipomaliza Nabiyullah Nuh ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam bado anawalingania, lakini hawataki. Kabidi Nabiyullah Nuh afikie kikomo cha dawa yake na aombe gharka kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni usulubu wa mwisho kwamba hili jambo sasa limeshindikana kabisa, lakini walipita katika zile asalibi zote, kitu ambacho sisi tunatakiwa tukibebe, tuishi ile sira ya manabii, tuishi sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, lakini tuishi sira ya Ahli albayt alayhim afdalus salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Ifike mahala kwamba tarafu ambayo tunayotofautiana nayo inapotuona tumesimamia hoja zetu, inapotuona tumesimamia misingi imara ambayo iliyowekwa ya kihoja, waseme kama ambavyo walivyosema yule askafu wa Najran kwamba wallahi inni ara wujuhan law sa'alu Allah azza wa jal an yuzila hadha aljabala min makane la azalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Yule askafu akawaambia wale watu baada ya kumuona mtume ametoka na zile nyuso, akawaambia msiapizane na hizi nyuso. Kwa nini? Anasema naona ni nyuso ambazo lau kama zitanyanyua mikono yao kumuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuhamisha huu mlima kutoka sehemu yake kuupeleka sehemu nyingine, la azalahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu angeliuhamisha huo mlima. Nyuso zilizobeba nuru ya ushindi. Wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam daima ni washindi, na ni washindi sio kwa uslubi al-unf, sio kwa uslubu wa mabavu, na sio kwa uslubu wa kutumia nguvu ambayo uliyokuwa nayo, lakini ni kwa uslubu wa hoja, kwa uslubu wa burhan. Allahumma salli ala Muhammad. Na ndipo ilipo tofauti baina yetu sisi na wasiokuwa sisi. Fanya mjadala na mtu yeyote asiyekuwa wewe, itafika mahala ataanza kukutishia, atakutishia. Lakini hakuna mahala ambapo mshia ithna asharia imamia amefanya mjadala na muwahabi au na msuni wa kawaida, ikisha yule mshia akashindwa akaanza kutumia usulubu al-unfi. Hakuna, haijawahi kutokea. Shia Ithna Asharia wamerithi kutoka kwa maimamu wao watoharifu Ahlul Bait alayhim afdalus salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad.
Hakuna imamu aliyesimama na mpinzani wake yule imamu akashindwa, hata kama ni mtoto mdogo namna gani. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Imamu Muhammad al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika umri wa miaka 8, ni katoto bado, sio? Lakini ilipoletwa masala mbele yake, Al-Imamu al-Jawad alayhi salam alipokuwa anaulizwa an muhrimin qatala saidan fil haram, yule muhrim ambaye amevaa ihram ikisha akaua kiwindwa ndani ya mipaka ya haramu ya Makka. Al-Imamu al-Jawad alayhi salam alianza kumuuliza yule bwana, amekiua muda gani? Amekiua mchana au usiku? Amekiua ndani ya mpaka au nje ya mpaka? Amekiua akiwa amevaa ihramu au hajavaa ihramu? Kile kiwindwa ni katika vinavyoruka ama ni katika vinavyotambaa? Maswali mengi, lengo ni kutaka kumpatia jibu la mwisho ili asiulize tena. Uslubu wa kipekee ambao aliyoutumia al-Imamu al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Na ndivyo mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam anatakiwa kuwa. Hapa mna wanafunzi na pana walimu. Hawa wanafunzi ni lazima tuwatengeneze katika misingi ya kuwa na hoja na kila ambacho wanachokiamini, na usimruhusu. Tabaan, hii ni rai yangu. Sasa ikhtalafna au lam nakhtalif, usimruhusu mtu yeyote ambaye anaingia katika madhhab akaanza kutumia turba, anaachia mikono bila kuwa na hoja. Mimi napingana na hilo, kwa sababu huyu mtu akitoka nje akaanza kuulizwa hana hoja, anayewaibisha ni nyinyi. Atumie turba pale ambapo anapokuwa na hoja na dalili, kwamba kwa nini ninatumia turba, kwa nini naachia mikono, kwa nini inapofika mahala pa salam sisemi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nikageuka, bali kwa nini ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar thalathan. Lazima aelezwe na lazima ashibe hoja za kimijadala, kwa sababu leo yupo hauza, kesho anatokea mtaani. Huyu ni muwakilishi wetu na ni balozi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Anatakiwa awe na hoja, awe na dalili, awe na burhan katika kile ambacho anachokifikisha.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Siwe kama yule ambaye aliulizwa siku moja kwamba kwa nini nyinyi mashia bwana kila kitu ya Ali, eh? Kila kitu ya Ali, kila kitu Ali, kila kitu Ali. Babu madinati ilmi rasul Ali, eh? Wasadda al-abwaba kullaha illa baba man zuwija tuhuru al-batuli siwa. Kwa nini kila kitu Ali? Akasemaje? Sasa mimi mwenyewe sielewi bwana. Mimi mwenyewe sielewi. Sasa tusiwe watu wa namna hiyo. Iwe kila ambacho tunachokibeba ni kwa hoja na kwa burhan. Mubahala ni darsa ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alitupatia na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akalithibitisha katika Qur'ani. Tuondoke na darsa la mubahala. Na mpaka hapa Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kutoa kile ambacho tulichokuwa nacho, na tumuombe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.